Tunachofanya, tunazalisha viuadudu na viuatilifu hai kwa kutumia bakteria rafiki. Bakteria ambao wapo kwenye udongo, siku zote wako ardhini, lakini kisayansi wamethibitika kwamba wale bakteria wana uwezo wa kutoa protini ambayo ile protini ikiingia kwenye mfumo wa chakula wa mdudu au wa kiluilui wa mbu inamletea madhara kutokana na ile hali ya pH iliyoko kule. Kwa hivyo kinachofanyika hapa maabara ni kuwaamsha wale wadudu watoke kwenye ile hali ambayo wamehifadhiwa, tunasema wanakuwa lyophilized, wanakuwa kwenye kama powder, wanahifadhiwa kwenye temperature kuanzia -86. Kwa hivyo kinachofanyika hapa ni kuwaamsha wazoee mazingira ili waanze kula na kukua.
Au ndio?
Naona red fulani hivi, blue, alafu katikati
Yes, au blue ndio bakteria wetu.
Okay.
Hiyo red fulani ni chakula.
Okay.
Kwa hiyo katika hatua unayoiona hapo, kwa wakati wa ilikuwa inaelekea hatua za mwishoni za kuvunwa, ambao tunaita walikuwa wana sporulate, wako kwenye sporulation phase.
Sasa nataka mnunue za hawa, halafu twende kwenye closed area kwa wakulima fulani.
20,000. Yeah. Yes.
Zoezi la upuliziaji mlisimamie nyinyi, kwa sababu it's a new thing.
Sawa kabisa.
Sawa? Then tupime, we can have a farmer here ambaye anatumia viuatilifu hai, halafu tukawa na next place another farmer anayetumia kemikali za kawaida, and then to measure the outcome. Sawa? Lakini you should be
Sijui wanaweza kuzalisha lita ngapi na ni kiasi gani, hiyo tunahitaji kujua.
at mnaweza kuzalisha kiasi gani?
Uwezo wa kiwanda kwa mwaka ni
Sio uwezo, yani safari hii kwa sababu tunaenda.
Yaani kwa mfano tukiwapa nani tutaka kuchukua.
kwa mwaka huu wa fedha tumepanga kuzalisha lita 264,000. Hapa haya matenki kila moja lina lita 150.
Aha.
Haya hapa kila moja lina lita 1,500. Na yale matenki manne pale kila moja lina lita 11,000, 15, ujazo wa lita 15,000. Na tuna reserve tenki baada ya dawa kukamilika ambazo kila moja zina lita 15,000. Tukishatoa kule tukajiridhisha kwamba iko sawa, huku tunaandaa pia chakula na kukitakasa kwa kutumia mvuke. Tukishashusha temperature tunawahamisha wale kule kuja huku kwa kutumia utofauti wa pressure, pressure difference. Huku tunatengeneza pressure ndogo, kule tunatengeneza pressure kubwa kwa kutumia valve hizi zinazoonekana hapa. Unafungua, inakuja inapita hapa, inaingia hapa, inaingia huku ndani. Alafu unafunga mfumo, unaanza kuwa supply hewa safi, unahakikisha joto halipandi zaidi ya 31, lakini pia unakuwa unahakikisha kwamba kuna mzunguko mzuri wa nutrients. Vitu vyote hivyo unavifanya kwa kutumia sampuli unayochukua, lakini pia kwa kutumia kompyuta ambayo iko ndani hapo, ambayo unaweza ukaona mifumo yote inavyofanya kazi. Kwenye ndio.
Naomba kuuliza layman question. Kinachoenda kwa mkulima ni nini?
Ndio.
Ni mdudu? Ni protein ambayo inaenda kupuliziwa? Ni nini?
Kinachoenda kwa mkulima ni protini ya yule mdudu, ya yule mdudu ambayo imetokea hapa.
Ya yule mdudu ambayo imetokea hapa. Basi haya mambo mengine, mzee ni ya kwenu nyinyi.
Hizo.